Yako kaka, na ningependa kufahamu jina lako.
Asante sana. Mimi habari yangu ni njema. Kwa majina naitwa Wakili Cletus Tarisisi Usinziku, wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania na mahakama zote zilizopo chini yake, na ndiyo wakili ambaye nikishirikiana na wenzangu watatu nimepata dhamana au nimepewa wajibu wa kusimamia kesi hii inayoendelea ya mteja wetu kwa maana ya Bwana Yahaya Ngakonda pamoja na familia nzima wakishirikiana na wasanii wenzake na marehemu, kwa kuwa marehemu alikuwa ni msanii wa mchezo ya sanaa ya kuigiza. Kwa hiyo wote kwa pamoja basi wametuelekeza sisi kama mawakili tuweze kulisimamia na kulifuatilia swala hili.
Na kesi ya msingi kabisa ni nini na imefikia wapi?
Asante sana. Kwa mara ya kwanza tuliposikiliza maelekezo ya mteja wetu, ilikuwa yeye hana imani na namna ambavyo binti yake ambaye kwa sasa ni marehemu Salama Yahaya Ngakonda, jinsi ambavyo amefariki, yeye alikuwa na mashaka na kifo cha mwanaye. Kwa hivi baada ya kuwa na mashaka na kifo cha mwanaye kwamba anaona kifo chake ni cha utata, basi akahitaji msaada wa kisheria kuona anaanzia wapi, anakwenda wapi na anafikia wapi. Kwa hivyo sasa sisi kama wanasheria, kwa mujibu wa sheria zetu za nchi, ni kwamba kama mtu akishafariki na mara baada ya kufariki katokea ameshazikwa na panaibuka watu ambao wana utata na kifo hicho, basi sheria imeweka mwanya kwa maana au nafasi ya watu hao kufuata utaratibu na pengine mpaka kufikia hatua ya kufukua mwili wa marehemu na kuweza kuufanyia vipimo kwa awamu nyingine ili kuweza kujiridhisha juu ya chanzo cha kifo ni nini. Sasa kwa kuwa jambo hili kwa mujibu wa maelezo ya mteja wetu tayari lilikuwa lina ujinai ndani yake, kwa maana mzee wetu ameeleza kwamba anaamini kwamba pengine binti yake ametendewa vitendo visivyofaa. Kwa hiyo kawaida itakiwa tufanye maombi mahakamani kwa maana ya kuiomba mahakama ili iweze kutoa kibali cha sisi kwenda kufanya zoezi la ufukuaji. Lakini kwa kuwa jambo hili lina ujinai, basi jambo hili limekuja katika vyombo vya polisi, kwa maana vyombo vya dola, kwa maana ya polisi, na kwa sasa basi liko huko polisi na wanaendelea na utaratibu wao, na kwa kuwa tuna imani na vyombo vya upelelezi na uchunguzi, basi tunaamini kwamba haki itatendeka kwa vyovyote vile kwa mujibu wa vyombo hivyo vitakavyoeleza, na baadaye tunaamini kwamba mzee wetu ambaye ni mteja wetu pamoja na wenzake na marehemu Salama, wasanii wote kwa ujumla ambao walituelekeza sisi kuifanya kazi hii, wataona kwamba haki ikitendeka. Kwa hiyo kwa sasa sisi tumefikia hapo, jambo hili liko mikononi mwa hao polisi. Kwa hiyo tunaamini kwamba watafanya uchunguzi yakinifu na kuja na majibu sahihi ili haki iweze kutendeka, na endapo kama kutakuwa kuna mtu yoyote amehusika katika hili, basi atawajibishwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi. Lakini vinginevyo pia polisi kama wakiona inafaa, wanao uwezo wa kulifikisha pia mahakamani, sababu kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ile ibara ya 107 ibara A kubwa inasema kwamba mahakama ndicho chombo cha mwisho katika shughuli zote za utendaji haki. Kwa hivyo tunaamini kwamba polisi wako kwenye nafasi ya kulifuatilia hili na kutoa msimamo sahihi, lakini pia hawazuiwi pale ambapo wataona inafaa au kama upelelezi ukionyesha kwamba jambo hili litafika mahakamani, basi lina uwezo wa kufika huko.
Na je, mume wake pengine anatoa ushirikiano wote kushirikiana na baba yake mzazi pamoja na nyinyi mawakili? Maana hatujamuona leo hapa.
Aha, habari za mme wa marehemu mimi kama wakili siwezi kuziongelea sana kwa sababu yeye sio mteja wangu. Kwa yeye mme wa marehemu manake nadhani ni miongoni mwa watu ambao mzee anawalalamikia katika shauri hili. Kwa hivyo sijajua utaratibu wake yeye huyo mme wa marehemu ukoje, kwa sababu yeye sio mteja wangu na yeye hajanielekeza mimi chochote. Kwa hivyo katika hatua ya sasa sisi hatuko kwenye nafasi ya kuhitaji taarifa yoyote kutoka kwa mme wa marehemu, lakini taarifa zozote zinazomhusu yeye mme wa marehemu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, basi atazitoa katika chombo husika.
Kama ni jeshi la polisi ama anahitajika mahakamani ama katika chombo chochote kile chenye dhamana, basi ana uwezo wa kutoa taarifa zake huko.
Asante.
Asante.